Mti ndio umetoka kupandwa, una miezi 2, lakini umeshaanza kutoa matunda kama unavyoyaona. Matunda yamo ya kutosha tu. Haya yote haya. Yote haya matunda ya kutosha. Kwa miezi michache tu, kwa mti kama huu ndani ya miaka 2 unatoa matunda yanayoeleweka tu. Manake hapa budding au grafting ilifanyika vizuri kwa usahihi, kikonyo kilikuwa kimekomaa vizuri kwa usahihi. Ndio maana mche umepandwa miezi 2 tayari huu unaenda mwezi wa tatu, lakini tayari una matunda hayo, umeshaanza kuweka matunda kama unavyoona. Haya matunda haya, lakini ni mche mdogo tu. Kwa hiyo changamoto za kilimo cha parachichi ni ukame, maji, uwe na maji ya kumwagilia. Na huu hapa kama hivyo unavyoona una maua. Kwa ukipata miche mizuri, miche bora, haikawii. Na kama unavyoona hivyo na maua tayari. Ingawa ni ndio umepandwa na miezi 2 tu, huu mwezi wa tatu. Kwa hiyo cha kwanza ukame, kwa hiyo hakikisha una chanzo cha maji cha kumwagilia. Sisi tuna kisima kipo pale. Kwa hiyo tumechimba kisima hapa hapa shambani, tunamwagilia. Mvua ikikata tu anza kumwagilia. Alafu changamoto nyingine ni kukauka miche. Miche unakuta umepanda, baadhi ya miche inakauka, ni hali ya kawaida. Imekauka, ikikauka unatakiwa kufanya replacement. Yaani pandikiza mche mwingine. Hiyo changamoto mojawapo. Changamoto nyingine ni wizi wa miche. Ukitoka kupanda, mara nyingine baadhi ya maeneo, lakini sio kote. Baadhi ya maeneo huwa wanaiba miche, wanakuja wanachomoa, wanaenda kupanda kwao. Yaani pale ulipotoka tu kupanda, lakini ikishapita mwezi mmoja, miezi 2 hawawezi kuchomoa tena, maana wanaona wakichomoa itakauka, haitaota kule kwao. Lakini ukitoka kupanda tu pale ndio huwa inatokea changamoto. Nayo ni baadhi ya maeneo, sio kote. Sehemu zingine kama huku mimi nimepanda, lakini sijakutana na hiyo changamoto ya wizi wa miche. Ila baadhi ya maeneo imeripotiwa wizi wa miche. Mtu anaona yeye uwezo wa kununua shilingi 3,000 au kama mimi nimenunua shilingi 10,000 10,000 miche hii, yeye uwezo wa kununua 10,000 hana au wa kununua 3,000 hana. Maana ile miche ya kwenye viriba vya kawaida 3,000. Ya kwenye viriba vikubwa hii mimi nilionunua mimi ya kwenye viriba vya mifuko ya sulfate ya kilo 50 ile imekatwa nusu, hii ni 10,000 nimenunua. Lakini unaweza ukaipata kwa 5,000 kama ikiwa bahati yako, lakini mpaka 20,000 inauzwa hii miche. Mimi nilibahatika nikapata kwa 10,000 10,000. Kwa uzuri wa hii miche ni miaka 2 unaanza kuyaona matunda kama hivi nimekuonyesha. Haya matunda ni ya mwaka, ni ya saizi yani. Lakini baada ya kufika mwakani kifuku kinachokuja, yani baada ya miezi kama 18 hivi yanatoka matunda ya kueleweka kabisa kabisa ambayo unachumu unauza. Ndio uzuri wa hii miche ya 10,000. Hii miche ya kwenye viriba vya sulfate vikubwa vile. Ingawa inauzwa gharama, lakini ni mizuri. Ukiweza una nani, ukishindwa chukua, hata inapishana kama mwaka mmoja hivi kuanza kutoa matunda yanayoeleweka na ile ya kwenye viriba vya kawaida. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo ya wizi wa miche, ukame. Ukame chimba kisima. Miti ikiwa ina miche umetoka kupanda, baadhi ya miche huwa inaweza ikakauka ikafa. Ikifa weka mingine. Ni changamoto za kawaida hizo. Kwa hiyo msifikiri kwamba kuna ulaini tu kwenye kilimo cha parachichi, maana wengine tunaonyeshana, wengine wanaeleza mazuri tu, lakini mimi nitakueleza na changamoto pia. Kwa hiyo hakikisha una kisima. Kama hamna kisima, basi pana mto jirani wa kumwagilia. Sio lazima pampu. Kama maji yako mbali au shamba ni kubwa. Kama shamba ni kubwa inabidi uwe na pampu. Kama shamba sio kubwa unaweza ukamwagilia tu kwa ndoo. Kwa hiyo kuna hizo changamoto chache hizo ambazo nimekuelekeza, lakini kuna magonjwa na wadudu, hizo sio kubwa, ni kawaida kwenye.
Kwenye zao lolote, kama wewe ni mkulima kwenye zao lolote kuna changamoto za magonjwa na wadudu, lakini kwenye parachichi magonjwa bado hayajawa nani sana, lakini yanayotokea yanatibika kwa sababu ni magonjwa haya sana sana. Kuna ugonjwa wa fangasi, magonjwa ya ukungu fungus, lakini unatumia hizi ziwa wanazotumia kwenye nyanya na viazi, Lincomil, Ridomil, sijui Farmazeb, Mancozeb, hizo hizo unatumia hizo za kwenye za fungus za kwenye nyanya na viazi mviringo, kwenye mazao mengine. Hizi dawa za fungus unatumia. Ndo kama magonjwa yanayotokea sana ni ya fungus. Lakini kitu kingine ni wadudu. Sasa wadudu hao wanatokea wadudu aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiona kuna wadudu kwenye miche yako ya parachichi, basi chunguza ni wadudu wa aina gani, alafu nenda dukani utazikuta tu dawa. Dukani kuna dawa karibu za kila wadudu. Usiseme dawa ya wadudu ya kwenye parachichi, sema ni wadudu gani, au piga picha yule mdudu, mpelekee yule wa anayeuza pembejeo, atakwambia wadudu hawa dawa yake chukua hii hapa itaenda kuwaua. Maana tunatibu yule mdudu, hatutibu parachichi, tunatibu yule mdudu. Na ugonjwa unaotokea angalia ni ugonjwa gani, mwite mtaalamu atakuelekeza. Kwa hizo ni changamoto za kawaida. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana. Cha muhimu na cha msingi wewe fanya kusubscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata elimu. Tunaanza hatua kwa hatua, tutapelekana mpaka sokoni, mpaka wanavyouza, wanavyopima, wanavyofanya packing hapa huku kwetu kwenye mazingira yetu ya Tanzania. Achana na hizo packing ambazo unaziona za Kenya, si wapi, video zilizoko kwenye YouTube za Kenya, si za. Nataka tuone hapa hapa Tanzania, hususan Njombe hii. Tuone katika mazingira yetu packing. Kuna kampuni ambayo hufika, kuna kampuni kadhaa ambazo zinafanya packing. Kwa hiyo na kuna kampuni pia kufika Desemba mwaka huu 2021 na wenyewe wanafanya installation ya mtambo wa packing. Kwa hiyo kuna watu wana hofu na soko. Soko kwa parachichi sio changamoto. Sio changamoto kabisa kabisa. Kuna nchi zinazozalisha parachichi nyingi kupita maelezo, lakini wanauza mpaka zinaghairi. Kwa hiyo soko sio changamoto kwenye parachichi. Kwa hiyo jitahidi tu lima. Na ukitaka ushauri pia tupo. Tunaweza tukakushauri, au ukitaka tukufanyie kazi, kufanya planning, ukitaka miche tunawasiliana tu. Kwa leo naomba niishie hapo. Lakini hili ndio shamba letu. Kingine usafi, zingatia usafi wa shamba. Kusiwe kuna manyasi yameota manyasi mengi. Hapana. Shamba inatakiwa liwe safi. Kiwa kuna manyasi mengi unasababisha magonjwa na wadudu watakuwa wengi, watashambulia shamba lako hilo, alafu litaathirika.